Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Naam, ni tarehe 8 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2025, Jumatano nyingine tunakutana hapa mwanamichezo, tunakutana hapa mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa PMTV. Habari yako kwako ambaye tunajiunga rasmi sasa, tupo live ndani ya Sports Gear tukija kuyazungumza leo ya kimichezo. Ni kawaida yetu kuzungumza na kuletea habari zote za kina zilizojiri katika anga la kimichezo ndani na nje ya mipaka yote ya Tanzania. Mimi naitwa Kaina, tutakuwa sambamba leo mwanzo hadi pale ambapo tutafikia tamati, tukiipulgia moja baada ya nyingine. Na leo tupo na gia mbili za moto kweli kweli, tukiyazungumza yale ambayo tumekuandalia leo hapa na mazuri sana, lakini sitaacha kukupa mchongo na siri ambayo wenzako wote waendelea kujivunia kutoka PMBet, na sisi tunakuambia kuna utofauti wa PMBet na kampuni zote za kubashiri. Tofauti wenyewe unaupata pale ambapo unavuna ushindi juu ya ushindi. Pesa ambayo utabashiri sasa hivi kupitia Super Sport ndio pesa ambayo itaenda kubadilisha maisha na kutimiza ndoto zako. Pengine tunayo ndoto ya kumiliki ndinga, PMBet wao wanatimiza ndoto kwa kutoa Toyota IST kwa wale wakali wote kubashiri. Bashiri zaidi ili uweze kujivunia pointi zaidi na kuingia ndani ya leaderboard, na kila baada ya wiki 5 draw ya mshindi kujipatia Toyota IST basi anaondoka nayo kutoka kwa PMBet. Na njia ya kujiunga ni rahisi kweli kweli, ni pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli kwa kwamba unatumia simu ndogo. Kama ambavyo nimekujuza, mimi naitwa Kaina, lakini sipo peke yangu leo, nipo na Abdullah Mshindo Mkienge, Mkunga pamoja na Juma Shabani, mzee wa Toronto aka Vice. Mkenge, mambo vipi?
Niambie. Ah, usema upo.
Natumai kuna siku uliniuliza swali ukasema kwa nini unamwita Juma Vice. Nikakwambia mimi nampa tu iko cheo. Yaani chochote ambacho kinahusiana na urais basi yeye ndo vice. Kama wewe ni rais basi mimi namteua Juma kama vice.
Ah, kumbe ndo hivyo.
Kama kutakuwa na rais mwingine somewhere sehemu ambayo tuzijue, basi Juma mimi ndo vice wangu. Namuamini sana.
Kumbe kaka na cheo kizuri.
Juma vipi? Uko poa?
Safi, kwema.
Hongera bwana.
Uzima upo.
Uzima upo? Hamna bwana. Unajua kuna nondo zingine inabidi tu uzikwepe bwana, usipoe hivyo bwana.
Kama zipi?
Mkenge kukushambulia leo?
Ah, nimempa hongera.
Mkenge kakushambulia.
Kwa sababu ukimwona Lei na Sisti hawajawepo kwenye kipindi cha asubuhi, ni changamoto ya mvua za asubuhi na aina ya usafiri ambao wako nao.
Mkenge kakushambulia. Okay. Maana wenzetu mpaka
Lakini ukituona saa 5 kamili tupo live kwenye kipindi, ujue sehemu tunazokaa usafiri unapitika.
Iwe jua
Iwe mvua, muda wote tunatoboa
Na kwa kuongezea kinachofurahisha zaidi, Lei hawezi kujitetea.
katika hili.
Wanasema hivi, ugumu wa tofauti za anaenda kazini na anaenda kujitafuta ni pale ambapo wewe unatumia vyombo gani vya usafiri. Maana kuna wenzetu sio mpaka watumie wavuke maji.
Sasa kama kwa hali ya leo unafikiri ukichukua punda unafikiri inasui?
Punda leo so siku yake.
Kweli?
Lazima sehemu ya kuweka kishoka.
Leo kakake punda.
Kakake punda.
Tota ST hapo unaanguka nayo kutokea PMBet.
Kutoka PMBet.
Yes.
Sawa bwana.
Website ni moja tu, pmbet.co.tz.
Dotise.
.cz.
Unafika asubuhi tu.
Sawa, tunayo mengi zaidi ambayo ya kuzungumza siku hii ya leo, ikiwemo na taarifa kuhusiana na mchezaji nyota kabisa wa klabu ya Young Africa, timu ya wanawake, Jean Mudandasienga.
Kandaisenga.
Mukandayisenga.
Mnyarwanda huyu.
Mnyarwanda? Nataka kufanana na watu wenzangu wale kina Raymond kule, na majina yao yanaendana, Malafiale.
Ah, hao ni mwamwa. Rwanda hiyo Ndayisenga, Tuyisenge ndo umwe, yes.
Kweli? Sawa, lakini yeye amefunguka kuhusiana na tuhuma zake ambazo zimemkabili siku za karibuni kuhusiana na kauli ya TFF ama taarifa ya TFF kuhusiana na changamoto ama Sintofahamu namna ambavyo wametoa kwamba wakampime jinsia. Je, ni mwenzao kwa upande wa timu wanawake ama pengine kuna namna gani ambavyo zimetumika? Maana hizi hujuma zishawahi kutokeaga, ndio maana tunaona baadhi ya
Na imewahi kutokea Zambia, mtu wetu wa Sambo de Banda.
Yes.
Binti yule ambaye ni kapteni wa timu ya taifa ya Zambia. Hata hapa kaba huyu imewahi kutokea kwa mshambuliaji yule wa Yanga aliyewahi kuwa Clara Luvanga ambaye sasa hivi yuko Uarabuni anacheza. Iliwahi pia kumtokea, lakini mimi nafikiri ni jambo fulani hivi ambalo sio la kishabiki, kwa sababu shida sisi vitu vingi tunavitia hata katika viwango vya ushabiki.
Yeah, of course.
Ishu kama hii ni ishu ambayo lazima watu watoke wachukue sampuli na wafanyiwe vipimo. Sasa tukikaa sisi huku inategemea wewe upande gani ambao upo. Kwa sababu mtu mwingine hivi kumjua huyu mwanamke ama huyu mwanaume, si unaweza ukaenda naye tu hapa nyuma baba ukamtazama Haiko hivyo.
ukamwangalia? Okay.
Kuna namna ambayo mnaweza mkachukua mkatoka, kuna vipimo ambavyo vinafanyika ambavyo mnajiridhisha bwana huyu sie, huyu ndiye. Mimi naamini na taarifa imetoka leo ndio watu wanaenda kufanyia vipimo, na ambacho nimecheka, ziko taarifa ambazo zinasema na Yanga nao wameandika barua ya wachezaji 15 kwa Simba pamoja na JKT Queen nao wana mashaka nao.
wamewasilisha majina
Miongoni mwa watu ambao wana mashaka nao Yanga ni pamoja na Aisha Mnunka. Kwa hiyo ni vichekesho tu, lakini haipaswi kwa vichekesho, ni jambo la kitabibu zaidi.
Asha Omari naye yupo. Usisahau hilo. Bibie naye yupo. Sijui kipi. Juma amezungumza Jeni kwamba tuhuma ambazo zinamuhusisha yeye na yale yote ambayo yanazungumzwa, yeye ameenda moja kwa moja amesema kwamba ni kama mambo ya siasa ya mpira tu yanatokea kutokana watu wanajua ubora wake na wanahofia pengine labda akipata nafasi katika mechi ambazo hizi zinaweza kutokea pengine atawafunga. Kwa hiyo amesema ni hujuma za siasa ya mpira tu, naye anazijua na wameogopa kwamba ataenda kuwafunga. Pengine unaamini katika hili ama pengine ni sahihi kama uongozi kuweka doubt kwa mchezaji aina yake?
Ni sahihi kwa sababu Mkenge amezungumza vizuri sana kwamba hata hapa nchini Tanzania kwenye misimu miwili iliyopita hapo nyuma kwenye upande wa timu yetu ya taifa ya Twiga Stars, jina kidogo imenitoka hiyo timu ambayo tulienda kwenda kucheza nayo kule nje Cameroon, yes. Walimzuia Clara Luvanga na walikuja na fakti ambazo zilimpelekea mchezaji kutokuhusika kwenye hiyo mechi na baada ya hapo wakaja wakamfanyia vipimo wakajiridhisha wakaona kwamba yuko sawa sawa. Na mara nyingi huwa wanapima homoni nyingi sana kwenye mwili wa mwanadamu, especially pia tunazaliwa na vitu mbalimbali. Kuna mwingine anaweza akazaliwa pia na jinsia mbili, lakini lazima wathibitishe kwenye hizo jinsia mbili ni jinsia gani ambayo iko active zaidi, ambayo yenye homoni nyingi. Kwa hiyo kama watamkuta na jinsia labda ya kiume ambayo yenye homoni nyingi zaidi, pengine inaweza ikachukulika hatua nyingine, lakini kama ya kike itakuwa na homoni nyingi zaidi kuliko ile ya kiume, kuna possibility pia akaendelea kama kawaida. Sema tu wanaweza tu wakaangalia namna gani ambavyo kuhakikisha kama wanaweza wakalihandle hili jambo, lakini kwa situation kama hii nadhani ni situation ambazo ni za kawaida zaidi, na pengine hata kwa yeye mwenyewe nimeona video clip yake ambayo ilikuwa inasambaa hapo jana. Unaona ana confidence na ana matarajio makubwa kwenye upande wa huu msimu, na bahati nzuri aliingia dirisha dogo la usajili. Tumeona potential ambayo alikuwa nayo katika upande wa huu nusu msimu na dhamira yake katika upande wa mashindano katika hii season iko vipi. Kwa hiyo yeye mwenyewe unamuona kwamba anaamini kwa kile ambacho amekiandaa pre-season na kuelekea kwenye upande wa hii ligi kuna kitu ambacho anaweza akakitoa kinaweza kawa kiko bora zaidi. Na Limitation ambayo amempa ina maana kwamba ni kuto kutumika kwenye mechi ya ngao ya hisani dhidi ya JKT, Yanga Princess dhidi ya JKT.
Sawa.
Kwa kama pengine lolote inaweza likatokea, kwa sababu Yanga wenyewe wako tayari, walikuwa tayari toka jana kwa hivyo vipimo viweze kufanyika, na vipimo vimefanyika saa 2 asubuhi. Kwa hiyo ina maana kuanzia sasa kupitia PMTV Tanzania kule Instagram pamoja na YouTube tunaweza watu tukawajuza kipi ambacho kimefanyaje, ambacho kimefanyika, kipi ambacho kilichojiri zaidi.
Sawa, lakini habari nyingine
kwa kuongezea. Mimi natamani majibu yani yatoke, yani ikiwezekana haraka ili tuweze kumuona kesho katika hiyo mechi.
Kwa sababu kuna tafsiri mbili zitakazochukuliwa. Kama tukimuona kesho, kwa maana kiwanjani, kwa maana ya kucheza kiwakilisha Yanga, tuko tunaamini bwana huyu vipimo vyake vimeenda fresh.
Viko sawa.
Lakini kama hatutamuona kesho, tutaanza hizo
Question.
Propaganda, sawa.
bwana huyu kafeli vipimo, labda muonekana homoni zake zimezidi upande wa me, kwa sababu kinachozungumzwa hapa ni me na ke.
Lakini ukimwangalia Jeanine,
Sawa Mkenge. Kwa hiyo wewe Mkenge unatamani sana vipimo vitoke mapema ili aweze kuwepo katika yes.
Yes, mechi ya kesho, kwa sababu
mimi Kaina sina doubt na hilo kwa sababu
Sawa sawa, tutarejea huko kwa upande wa Jeanine, lakini kama ambavyo mmeweza kuzungumza, habari zote hizo tutazipata kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Na leo uzuri wanazungumza makocha na wachezaji wa timu zote nne.
yes.
Leo place leo ni ndefu kweli kweli, leo kuelekea ngao ya jamii upande wa wanawake. Lakini Young Africa Ally Kamwe yeye amezungumza, amerudi pale pale ambapo alipoanzaga kuhusiana na Romain Folz. Yeye anaendelea kumkingia kifua. Nikisema hivyo nahisi itakuwa tunapatana vizuri.
Kabisa
Nikinukuu maneno yake aliyozungumza nakwambia.
tunapatana vizuri sana, tunapatana.
Ally Kamwe anakuambia Romain Folz anafanya 100% ya kile ambacho tunakitarajia. Kilio cha mashabiki wetu kinachosikika ni staili ya timu inavyocheza. Wanaona kuna kitu kipya ambacho hawajazoea kukiona kwenye timu yao, ila kuhusu matokeo kwa 100% anafanya kile ambacho tulichokitarajia. Hayo ni maneno ya Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa klabu ya Young Africa. Anasema ukiona maadui zako wanakushangilia ujue haujafanya vizuri. Nimeangalia watu ambao wanaingia kwenye mjadala wa kocha, ameorodhesha hapa ndugu zetu. Jeffrey yumo, Jemedari yumo, pia na mwenzetu rais wa panda daladala
Wilson John.
Huruma. Wamekuwa mstari wa mbele kweli kweli kumlinda na kumtetea kocha. Hili tumeliongeza kwenye tathmini, na kwaje leo hii Geoffrey na Jemedari wataambia kocha ni mzuri? Subiri kwanza. Miongoni mwa swali ambalo jana Huruma nilimuuliza nikasema siku zote umekuwa ukisemaga ukweli, unasemaga unasema ukweli. Yanga wanapoenda tofauti, lakini sasa hivi umekuwa mstari wa mbele kweli kusema kwamba Romain Folz hafai kuondoka Yanga kwa sababu wewe huoni ubaya wake na ni mwalimu wa viwango, anafaa Yanga, ataifikisha nchi ya ahadi. Juma, Ali anakwambia miongoni mwa sababu ambazo zinafanya wao pia wapate mashaka.
Naam.
Kwa nini leo watu wa mbele kumsifia kocha awe Jemedari Saidi, Joe Flair pamoja na Wilson Huruma?
Mashabiki wa Tanzania
Mkenge kafurahi.
wanataka vitu viwili kwenye upande wa mechi. Magoli, si ndio? Wanataka pia na mpira mzuri, si ndio? Huo ndio utamaduni wa Tanzania kwa sababu football kila sehemu ina tamaduni zao. Kuna wengine wanaamini tu kwenye matokeo ya dakika 90 pasipokuwa na mpira mzuri, lakini kwa sasa hivi ukiangalia kwa sayansi ya mpira namna ambavyo inavyokwenda, makocha kama kina Jose Mourinho wanapotea kwenye upande wa ulimwengu wa siku za hivi karibuni.
Of course, yeah.
Ukimwangalia hata kocha Diego Simeone kwenye upande wa kikosi cha Atletico Madrid zaidi ya misimu 8 mpaka 9 alikuwa na identity yake ya ufundishaji, lakini kwenye hii misimu miwili mpaka huu msimu wa sasa hivi unaona kuna namna ambavyo anajaribu kuweza kuswitch.
Cholo.
Kuna muda Atletico watajaribu, watacheza mpira mzuri, watapossess. Kwa namna ambavyo sayansi ya mpira ambavyo inabadilika kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo Young Africans nao wamezoea kuona burudani, pasi nyingi, watu wanapossess mpira kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ukiwaletea pasi mbili tatu wako golini, ama wakiona timu yao inashindwa kuweza kutengeneza nafasi kwa asilimia kubwa, lazima pia nao wao wanyonge zaidi. Na nadhani haijaanzia kwa upande wa mashabiki tu wa Yanga pekee. Kama unakumbuka pia misimu iliyopita Simba alikuwa na kocha Robertinho, timu ilikuwa inapata matokeo. Kwenye karia yote ya Robertinho ndani ya kikosi cha Simba amefungwa mechi moja tu pekee. Alikuwa anashinda anatoka sare, anashinda anatoka sare, lakini bado mashabiki wengi wa klabu ya Simba walikuwa wavutiwi na staili ya nani? Ya kocha Robertinho. Yeye alikuwa anaamini zaidi kwenye matokeo kuliko kuwa na mpira mzuri. Lakini mechi ambayo alofungwa mechi moja ndio mechi pekee ambayo ilienda kwenda kubadilisha maisha yake. Alienda kwenda kupewa mlango wa kutokea. Kwa hiyo nadhani hata kwa upande wa mashabiki wa Yanga, hichi ambacho wao wanachokizungumza ni timu yao kuweza kushindwa kuweza kucheza mpira mzuri, na hasa baada ya wachezaji wengi kusajiliwa katika dirisha hili kubwa la usajili kushindwa kuingia kwenye falsafa ya nani? Ya mwalimu.
Ya mwalimu.
Kwa maana una wachezaji kama kina Lassine ambao wameshindwa kuingia kwenye falsafa ya mwalimu, kina Celestine Ecua, kina Musa Bala Conte, hao wote yes, Dumbia at least anapata dakika nyingi kuliko Kwa ukiangalia ni kwamba kuna
Momo Dumbia. Anababaisha babaisha.
Andrew Boy.
Nani?
Andri.
Ah, Dumbia katika watu wapya waliokuja.
Boye naye kacheza Boye kacheza mechi moja tu ambayo alioanza. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba wana zaidi ya robo tatu ya usajili ambao wamefanya katika dirisha kubwa la usajili, wachezaji wengi wameshindwa kuendana na falsafa ya nani? Ya mwalimu.
Sawa bwana, tutarejea hapo kuhusiana na mashaka ya bwana Ali Shabani Kamwe. Mkenge alicheka sana, nataka aje kunipa sababu kwa nini amecheka.